Mheshimiwa Deus Clement Sangu, atafuata Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari na Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamori ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti muhimu sana ya bajeti ambayo ndio moyo wa uchumi wa taifa letu. Taanza pia kwa kuunga mkono hoja hii, lakini kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya ya kusukuma fedha nyingi kwenda kwenye miradi mbalimbali hasa katika sekta hii ya uchukuzi. Mimi leo mchango huu wa kwangu utajikita sana kwenye uwekezaji kwenye sekta ya uchukuzi. Taendelea kutoa pongezi kabla sijasema hoja yangu kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa na Naibu Waziri na management nzima ya wizara kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa kweli mimi niko kamati ya uwekezaji, tumetembelea miradi mingi, tumeona kazi kubwa inayofanyika. Katika ziara hiyo pia tumepata fursa ya kujifunza mambo mengi ambayo yanafanyika huko. Kwa kweli uwekezaji uliofanyika, nitaanza kwenye sekta ya bandari. Tulipata fursa ya kutembelea bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Serikali imewekeza fedha nyingi, takribani trilioni 1.4 ambazo sisi kama kamati ya uwekezaji, na niendelee pia kuunga hoja ya kamati hapa miundombinu, wameeleza mambo ambayo yanashabiana na yale sisi tuliyoyaona. Taanza swala ambalo limefanyika kwenye bandari ya Tanga, Dar es Salaam na pale Mtwara. Limeleta impact gani katika pato la taifa? Kupitia uwekezaji huu kumepelekea mabadiliko makubwa. TRA walikuwa wanapokea trilioni 7, zimepanda kufika trilioni 9, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 42. Sisi tuliona uwekezaji huu umeleta tija kwa kiasi fulani, lakini tumeona shehena, na alivyosema Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake, shehena imeongezeka kutoka asilimia 11.2 imeenda mpaka kufika shehena ya tani milioni 20. Ni achievement kubwa sana. Na pia makasha yaliyokuwa yanakusanya mwaka ule uliotangulia na mwaka huu yameongezeka kutoka 600,000 na sasa wanakimbilia makasha ya makontena 800,000. Huu ni uwekezaji wa trilioni 1.3 uliofanyika katika bandari zetu zote hizi tatu. Sasa nini nachotaka kusema? Kuna dhana imezungumzwa na kamati ya miundombinu, lakini kuna dhana imezungumzwa pia na wachangiaji walionitangulia juu ya hii tozo ya wafeji. Mimi na kamati yangu tulipita tukaliangalia kwa upana wake. Kama taifa tunatakiwa concentration yetu iwe wapi? Concentration yetu ni kuangalia ile cash cow, kile sekta inayotuzalishia fedha nyingi kuliko kuiparalyze. Kwa mfano tuliona kwamba kuondoa kwa hii wafeji, kuichukuliwa na TRA kunaenda kuparalyze uboreshaji wa bandari zetu. Na hii mileage iliyotoka kwenye trilioni 7 kuja kwenye trilioni 9, achievement yake hatutaiona. Kwa hiyo niungane na wabunge wenzangu na kamati hoja yao hii, kuna haja sasa ya Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Fedha, rudisheni hizi fedha ziendelee kwa utaratibu ule ule wa zamani, tuje tuamende hapa sheria ili sasa tuweze sasa mapato ambayo TPA itachangia kwenye mapato ya mfuko mkuu wa hazina kupitia TRA yakue, kwa sababu mlivyopeleka pale mmetoa room. TRA inaendeshwa na sheria ya kodi. Ikitokea kuna mtu yeyote anasema nina madai nadaiwa na wadai TPA, na hiyo ni tax liability, TRA hawachelewi, wanaikata hiyo wafeji, wanamalizana, mtajuana huko. Kwa hiyo tunaenda hii pesa badala ya kwenda kuinvest, tukiinvest iweze kutuletea fedha zaidi, imeishia sasa huku TRA inaweza ikatumiwa vile ambavyo sivyo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, kaeni na Wizara ya Fedha mrudishe hii, tukaboreshe miundombinu yetu ya bandari. Leo kuna kisiwa Mgao pale, tunaenda kujenga bandari ya kupokea tani 100,000 za makaa ya mawe pamoja na simenti inayozalishwa kule Mtwara. Lakini pale bomba la EACOP linaenda kuanza hivi karibuni, ambapo kwanza tu katika hatua za awali TRA ilikusanya shilingi bilioni 30 kupitia hii bomba ya EACOP, tena katika mobilization stage. Tunaamini mradi huu kukamilika utaweza kuleta pato kubwa sana. Sasa TPA itafanyeje kazi yake kama tunaikripo? Kwa hiyo ni high time sasa twende tukafikirie kiuwekezaji zaidi. Tusiwe tunatamani zile fedha ambazo tunaziona, tukawekeze ili ile return on investment iweze kuleta tija katika taifa hii. Ndio haya yanazungumzwa kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege. Haiwezekani.
Mamlaka ya viwanja vya ndege, nitawapa mfano Terminal 3 ile Terminal 3 ilijengwa kwa fedha takriban bilioni 560, lakini kwa collection inayofanyika pale, return on investment ya hiyo fedha bilioni 560 ni ndani ya miaka 8. Hakuna uwekezaji mkubwa ambao unaweza ukalipwa ndani ya miaka 8. Maana yake ni nini? Tukiwarudishia hiyo 40% kama kamati ilivyopendekeza, hii itaenda kuwapa nguvu na TRA watakusanya sana. Kwa hiyo tusiwe waoga, ile sheria tulikuwa na hofu kwamba hawana uwezo. Sasa hivi naamini mkiwarudishia iwe power wataenda kuinvest. Leo Terminal 2 ile tulijenga mwaka 1980 imekuwa ya kizamani. ATCL inatakiwa kuwa na habu yake ambayo tukiwapa Terminal 2 tutapata wageni wengi, watapita pale kwa sababu facility zetu zitakuwa nzuri, tutaongeza mapato zaidi na zaidi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Profesa Mbarawa, sisi tunafanya kazi pamoja na nashukuru waziri wangu wa uwekezaji na mipango uko hapa. Kama taifa lazima tuwe na integrated planning. Leo hii nitawapa mfano, tumewekeza bilioni 421 kujenga bandari ya Tanga, lakini bandari ya Tanga itakuwa underutilized kwa sababu hakuna miundombinu inayounganisha na nchi jirani kama Burundi na Rwanda ambako ndio mizigo mingi wanahitaji kutumia bandari ya Dar es Salaam. Umbali wa kutoka bandari ya Mtwara kwenda kufikia nchi zile ni less than kilomita 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Burundi na Rwanda. Kwa hiyo wako interested na kutumia bandari ya Tanga na itakuwa more effective na tutawazidi competitor wetu ambao ni nchi jirani kama tutawekeza kwenye miundombinu ya barabara. Barabara kutoka Tanga Segera inatakiwa iwe kipaumbele, lakini kutoka Handeni, ile barabara kutoka Handeni kilomita 433, Handeni Kiberashi kupitia Kiteto Kondoa kilomita 433 zitawafanya na kuwavutia nchi jirani kama Burundi na Rwanda watumie bandari ile ya Tanga. Leo tunajenga bandari ndogo pale, tumetangaza tenda ya tani 100,000 ya makaa mawe, lakini kubeba makaa mawe kupitisha pale Kisiwa Mgao ni changamoto. Leo hii mmejenga bandari ya Karema ile bilioni 47, hakuna barabara inayounganisha kuja kufika Mpanda. Bandari ya Kabwe imeweka bilioni 7 pale, hamna miundombinu ambayo inaunganisha kupeleka. Kwa hiyo ile imekuwa kama white elephant. Tumewekeza mabilioni ya fedha, itabaki kuwa white elephant. Tutakuwa tumeweka fedha nyingi kwa kuwa hatuna integrated planning katika mipango yetu. Na ndio maana sasa namshauri waziri wa mipango mje, tuko pale na nini, tumewekeza bilioni 15 Lagosa, miundombinu ya kuunganisha ili bandari ile iwe effective, ifanye kazi, ili return on investment tuliyoweka pale tuione, hamna. Sisi kama watu wa uwekezaji tuliona jambo hili, tuishauri serikali mkae pamoja. Kuna vipaumbele ambavyo mkiinvest, return on investment itakuwa ndani ya muda mfupi, tutaondoka kama taifa. Lakini pia leo hii tunaongea bandari ya Kasanga, bandari ya Karema, bandari ya Kabwe, hamna meli. Na Profesa Mbarawa ni ndugu yangu na kuheshimu sana na ni mtu nachapa kazi. Lakini leo hii jioni kwenye mafungu ya shilingi tutapambana kwenye meli ziwa Tanganyika. Bajeti iliyopita mlikuja na adasi ya kutuletea meli ziwa Tanganyika. Kuna meli hizo tulisema walau mbili ziamke, meli ile ya Mwongozo na Liemba, hizo imekuwa ni hadithi, na leo hapa nimeona unasoma. Sasa tunataka leo hii utuambie hizo meli kwenye ziwa hiyo ina impact kwa mikoa mitatu, Kigoma, Katavi, Rukwa, lakini sisi tunapakana na nchi tatu kule ambazo tukitrade nazo tutapata faida za kiuchumi. Tunapakana na Burundi, tunapakana na DRC Congo, tunapakana na Zambia, na wote wana potential ya market kwenye biashara. Kila bidhaa tunayouza upande wetu wa mikoa hii, tukiwa na usafiri upande wa pili, tutapata faida za kiuchumi. Kwanza tutainua uchumi wa watu wetu, lakini si kuinua tu uchumi wa watu wetu, Tanzania kama nchi itapata pato kubwa la uchumi. Kwa hiyo nikuombe katika bajeti ambayo hatutakuvumilia juu ya meli ziwa Tanganyika, na jana tulivyokutana mahali nilikwambia ni leo hii kwa kweli hili jambo tunakuja kwa msisitizo wake, tunataka lifike mwisho ili tukirudi wananchi wasiseme mmezoea kuja kutuambia uongo kwamba meli inaanza mwaka huu, mwaka unapita unakuja mwaka mwingine unafuata mwingine. Kwa hiyo nikuombe Prof, unapokuja kuhitimisha uje na commitment ambayo itatuconvince wabunge wa mikoa hii mitatu juu ya kurekebisha meli ziwa Tanganyika, meli ya Liemba pamoja na meli ya Mwongozo, wakati tukiendelea na mipango mingine mlionayo kama wizara. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana, asante sana pia kwa kutunza muda. Ninamwita sasa Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari, atafuatiwa na Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani ajiandae.